Wananchi katika serikali yetu ya kaunti ya Nandi, mimi nataka kuungana mkono na viongozi wote. Kwanza kusema pongezi kwa bishop wetu mpya, Bishop John Kiplimo Lelei, ambaye siku ya leo installation yako imefanyika. Tunataka kusema pongezi sana. Pili, pia nataka kupongeza Wakristo wote wa jimbo letu mpya la Kapsabet. Mimi nataka kusema pongezi. Ayawi, ayawi. Tumekuwa na maombi na tumekuwa tukiomba kwamba tupate diocese yetu ya Kapsabet. Siku ya leo tunafurahi kwamba tumepata diocese yetu. Pia nataka kuchukua nafasi hii ya kipekee kusema asante sana Bishop wetu Daktari Dominic Kimengich. Kwa miaka 5 umekuwa bishop wetu hapa, umetuhudumia, tunakushukuru sana. Na mimi najua kwa niaba ya serikali na wananchi wa Nandi na jimbo letu la Kapsabet, we will have a good time to come and thank you because you are able to help us and you are able to run this county or this diocese in a very special way. So tunakushukuru sana. Na kwa niaba ya viongozi wote ambao wamekuja hapa, Bishop Lelei, na najua kesho tuko na nafasi nzuri, kwa niaba ya viongozi hawa na kwa niaba ya wananchi wa kaunti yetu ya Nandi, Bishop Kiplimo Lelei, we stand with you, we congratulate you, and we will work with you as you work on the foundation of our new diocese of Kapsabet. Sasa umeungana na wale mabishop wetu wa makanisa tofauti tofauti. Sasa hapa tuko na Anglican Diocese, tuko na diocese ya Orthodox, tuko na area ya AIC, tuko na field ya SDA na yale makanisa yote. Sasa sisi tumekuwa complete, tuko na Catholic Diocese of Kapsabet. Mimi nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. Zaidi mimi nataka kushukuru Rais, Your Excellency, kanisa pa waliponituma nikuje nikutane na wewe, kuja kukualika uweze kufika sherehe hii. Kwa heshima kubwa na kushukuru kwa sababu najua program yako ilikuwa kubwa, lakini wewe kwa mapenzi ambayo uko nayo kwa kanisa letu la Catholic Diocese of Kapsabet na wananchi wetu wa Nandi, ulisema lazima utafika hapa. Na kwa njia ya kipekee, kwa niaba ya ile timu yote walifanya mpango wa sherehe hii, Your Excellency, we want to thank you in a special way for the support, for the moral support and the support that you gave us in having this event and the support that you have given all our churches. Mimi najua bishop wetu wa Anglican hapa yuko hapa. Ile kazi umefanya katika kanisa la Anglican hapa hapa nyumbani Kapsabet, Your Excellency, tunakushukuru. Kanisa letu la SDA umefanya kazi kubwa. Kanisa letu la AIC, you are doing a very good work working with the church, with the leaders and the AIC church. Kanisa letu la Orthodox pia kuna kazi kubwa Your Excellency umefanya hapo. Pia kanisa letu la SDA and all the churches. Na kwa hivyo Your Excellency, mimi najua wewe unaelewa vyema. Wakati mtoto anazaliwa, kama hii diocese yetu ya Kapsabet imezaliwa, iko na mahitaji mengi. You have been able to work with all, you have worked with many dioceses and many churches and many organizations within the Christian fraternity na makanisa yale mengine. Your Excellency, sisi tunakuomba kwamba kwa mapenzi wewe umetuonyesha, ile safari tumetembea na wewe, hii kazi ya kuweka foundation ya Catholic Diocese of Kapsabet, sisi tunaomba wewe usimame na sisi kama vile wewe umekuwa ukisimama na sisi katika kazi zingine zote katika kaunti yetu. And therefore in a special way we want to thank you for finding time to come, na mimi nakushukuru kwa hiyo. Kwa kumalizia, ili niweze kumkaribisha kwa sababu tunazungumza sisi wawili kwa niaba ya wale viongozi wengine. Your Excellency, tumekaa chini na viongozi wetu wa Nandi pamoja na wewe. Na katika kaunti yetu ya Nandi tuko na shukrani kubwa kwa yale maendeleo umetupangia. Na najua in the coming month wewe utarudi hapa hapa Nandi on a development tour ambayo itakuja kuzindua maendeleo mengi ambayo tayari wewe umetuwekea katika kaunti yetu.
Hapa hapa umetuletea stadium mpya na contractor amefika. Tulimuomba tu juzi kwamba atupatie nafasi tumalize sherehe, na najua wiki hii contractor mpya anakuja kutujengea stadium kubwa hapa hapa Kapsabet. Your Excellency, kwa niaba ya watu wa Nandi tunasema asante. Pia Your Excellency, affordable housing programs inaendelea mingi. Pia hapa Your Excellency, sasa tuko na bishop anaungana na wale mabishops wengine. Tulipozungumza na wewe nilikwambia kwamba tunahitaji usaidizi katika kufanya upgrade ya mabarabara katika municipality yetu ya Kapsabet. Mimi nakushukuru kwa sababu ulikubali na kwamba utakuja kutusaidia katika kazi hiyo. Pia Your Excellency, ile Koitalel Samoei University ilikuwa imekwama, contractor yuko na kazi hiyo inaendelea. Wale macontractors ya mabarabara mingi Your Excellency ambayo wewe ulikuwa umeanzisha na kidogo walikuwa wamekwama, sasa macontractor wamerudi, kazi inaendelea katika sehemu zote katika kaunti yetu kwa wale macontractor mpya ambayo wewe ulitutumia. Pia Your Excellency, hapa Keben Dam kazi contractor amepatikana, na najua within the next 1 or 2 months Your Excellency wewe utakuja kufungua kufanya launching or commissioning ya kazi ya Keben Dam ianze kufanya kazi, na ile kazi mingi ambayo tayari wewe umetupangia katika serikali yetu. Your Excellency, in a very special way, I am just giving a highlight of the many things that we have agreed with you. Lakini tunakutarajia kaunti yetu ya Nandi in the next 1 month so that you come for the development tour uweze kushughulikia kazi mingi ambayo tumefanya. Pia Your Excellency, kanisa letu la Catholic tunapopata diocese mpya, you are our partners, and particularly with national and county government in the areas of education and in the areas of health and even in many other areas around agriculture. Your Excellency, tunakushukuru ile kazi umefanya katika education, mashule mingi ambayo kanisa letu la Catholic wana sponsor. You have been able to support them, and a lot of them are getting infrastructure development courtesy of your government, na yote tunashukuru. Hapa Chepterit tunakungojea ukuje ufungue some of the projects ambayo umejenga Chepterit Girls, pale Samoei Boys kuna kazi inaendelea, and many other work that you are doing and you are working with the church. Kwa hivyo Your Excellency, in a very special way tunakushukuru, na kanisa tunawaambia let us continue working together. We in leadership will give you the support that you need. We are also asking as a church, continue to support us. Let us work together as partners so that we can change the lives of our people in a very special way. Kwa niaba ya viongozi hawa wengine wote, mnikubalie sasa nimkaribishe gavana wetu wa Uasin Gishu, na mpotee kwanza. I receive apologies from our governor of Elgeyo Marakwet, because all of us are within the Diocese of Eldoret now that we are coming to Nandi. Governor Wesley Rotich hakuweza kufika, lakini ametuma pongezi kwako Bishop, na amesema ako pamoja na sisi. Kwa niaba ya hawa viongozi wote, wacha nimkaribishe Governor Daktari Chelilim aweze kuja kuzungumza ili tuweze kumkaribisha rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Karibu Governor Chelilim, tumpigie yeye makofi.
Asante sana Governor Sang, Governor wa Nandi. Kwanza tutambue rais wetu mpendwa, Rais William Ruto, Jamhuri ya Kenya, pamoja na bishop wetu mpya sana Kenya hii ambaye amepatikana hapa Nandi, Bishop Kiplimo Lelei, pamoja na bishop wetu wa Eldoret Diocese, Bishop Kimengich, na mabishop wote ambao tumeona leo, pamoja na yule mzungu, nasikia yeye ni mkubwa sana. Wote ambao tumekuja kushiriki leo, viongozi wetu hapa, gavana wa hapa na masenators na wajumbe na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Yangu ni machache. Kwanza, kwa niaba ya watu wa Uasin Gishu na mimi mwenyewe tungependa kutoa pongezi kubwa sana